Katika hali ya kushangaza, ITV imeshuhudia baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wakiiba mkaa kwenye moja ya lori lililopata ajali aina ya Fuso, na walipohojiwa wamesema wameruhusiwa na mwenye mkaa, wakati mwenye mkaa alikwisha fariki dunia.
Baada ya wao kuokoa, kusaidiana, kusukuma ile gari, imekuwa kama yani yule mwenye mkaa mwenyewe amewasamehe na ameamua wachukue, si kwamba wanajichukulia.
Baadhi ya madereva wanaotumia barabara ya Morogoro Dar es Salaam na wananchi wa kawaida wakizungumzia tukio la ajali wamelalamikia kukosekana kwa vifaa vya uokoaji yanapotokea matukio ya ajali za barabarani, hali iliyosababisha jeshi la polisi kuchukua zaidi ya masaa 6 kuhamisha malori yaliyoharibika baada ya kupata ajali barabarani.
Na hususan kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni uzembe upande wa mamlaka husika ni kwamba mara tu walipopata zile taarifa pale, ilitakiwa wafanye utaratibu wa kuweza kuziinua zile gari, kwa maana kwamba kuzitoa eneo la tukio ili mtiririko wa magari yanayopita yaweze kupita vizuri.
Wa Tanzania ni barabara kuwa moja, hasa zinazoenda mikoani. Nchi za wenzetu barabara ziko mbili, ikitokea ajali katika barabara moja wanatumia barabara nyingine, lakini ni ufinyu wa kuwa na barabara moja. Ndio maana abiria tunateseka, tunakaa barabarani tunapoteza masaa mawili matatu, hatufiki kwenda tunakokwenda.
Karudi nyuma ndo likakata kona likaja kwa bondeni. Sasa huku palikuwa panatoka na gari ambayo inatoka Dar es Salaam na Morogoro. Wakati inakuja sasa zilikuwa zinakuja mbio, kwa hiyo hawajajua kama mbele kule kunatokea nini. Wakaja ndo likamuingia ile gari mwenzake, ndo hapo hapo akagongana uso kwa uso. Tunachoongelea yani hapa vyombo vya usafiri, yani kama ajali zikitokea hamna. Umeona, za kuokoa yani hamna, yani hicho ndio kikubwa.
Mmoja wa dereva wa lori aliyenusurika katika ajali hiyo ambaye amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro amesema chanzo cha ajali hiyo ni lori lililoegeshwa barabarani bila tahadhari na kusababisha malori mawili kugongana uso kwa uso.
Wanaenda mjini. Kufika Maseyu hapo kuna sehemu imekata barabara pale. Ni ghafla kwa sababu ile sehemu kuna unashuka unainuka. Kitu tofauti sehemu hii hapa. Yaani imechukua robo tatu ya barabara. Ningejaribu kuangalia hapa ili niweze kukabiliana na kuweza kujiokoa pale. Niache nafasi kidogo kwenye ile sehemu na ule mtaro kwa sababu nikiingia kule kuna miti na kuna bonde kule. Nikafanikisha kupenya pale, lakini bado nikapiga kwenye ile teli ya ziara nini.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, na hadi sasa waliotambulika ni mwenye mzigo wa mkaa aliyefahamika kwa jina la Xavier Haule, mfanyabiashara wa Njombe, na maiti zingine zimehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.